Trilioni 360 haziko kwenye TRAB na TRAT. Ni kitu tofauti kabisa.
Hazipo kwenye nini?
Kwenye TRAB na TRAT.
Ndio nini?
Hazipo kwenye,
Hazipo kwenye nini? Mimi sielewi ndio maana yake nini?
hazipo. Trilioni 360 hazipo kwenye mashauri haya ya kikodi ya TRAB na TRAT.
Sawa Mheshimiwa Waziri, mimi
Kwa hiyo hayapo kwenye rufaa za kikodi wala hazipo kwenye tribunal ya kikodi. Hii ni jambo mahususi ambalo lilikuwepo kwenye mzozo wa serikali pamoja na Barrick.
sawa.
Kwa hiyo ni kitu tofauti. Lakini kwenye nyongeza ndio ameuliza kuhusu masuala ya kesi sasa hizo ambazo ziko kwenye rufaa pamoja na tribunal ya kesi.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa. Kama hakipo ajibiwe hakipo, na kama kipo usimletee kingine, kwa sababu sicho alichouliza. Ndio hoja iliyopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nakuruhusu kakae, ili swali kama lilivyoulizwa na mheshimiwa kwenye swali lake la msingi liletwe majibu. Kama ndivyo lilivyo, halipo jibu halipo. Si mnajibu kifupi siku hizi, ndio raha yake. Kama hakipo ajibiwe hakipo, na kama kipo usimletee kingine, kwa sababu sicho alichouliza. Ndio hoja iliyopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nakuruhusu kakae, ili swali kama lilivyoulizwa na mheshimiwa kwenye swali lake la msingi liletwe majibu. Kama ndivyo lilivyo, halipo jibu halipo. Si mnajibu kifupi siku hizi, ndio raha yake. Mbunge wa Kisesa sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 129 sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hadi Agosti 2022 kulikuwa na idadi ya mashauri 854 kwenye hatua mbalimbali za usikilizaji yenye kodi inayobishaniwa ya jumla ya shilingi trilioni 4.21 na dola za Marekani milioni 3.48 katika taasisi za rufani za kodi ambazo ni TRAB na TRAT. Hivyo, kwa sasa TRAB na TRAT zinaendelea kusikiliza mashauri hayo pamoja na mashauri mapya yanayoendelea kusajiliwa. Aidha, kwa nyakati tofauti idadi ya mashauri ya kodi hupungua au kuongezeka kulingana na kasi ya usikilizaji na usajili. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Kwanza Mheshimiwa Spika, nisikitike kwamba swali limeuliza trilioni 360 lakini limejibiwa trilioni 4.21. Hata hivyo, nayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa nini serikali iliamua kukubali kupokea shilingi bilioni 700 kutoka katika kesi za malimbikizo ya makampuni ya madini maarufu makinikia badala ya trilioni 360 ambayo ni madai halali katika nchi yetu? Lakini swali la pili, nini kilichowafanya TRA washindwe kukusanya malimbikizo ya kodi yasiyo na kesi ya shilingi trilioni 7.54 na kusababisha ongezeko hili la malimbikizo ya kodi kufikia asilimia 94.6, lakini wakati huo huo uwezo wa TRA wa kukusanya malimbikizo hayo umekuwa ukishuka kila wakati na kufikia asilimia 10 tu, na wakati huo TRA ikijivuna kwamba inaongeza makusanyo ya kodi.
Mheshimiwa Mpina,
Mheshimiwa Spika,
kwanza nipate ufafanuzi. Swali linazungumzia kesi 1097, trilioni 360 na hizo dola za Kimarekani milioni 184 nukta, milioni 181.4. Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu linazungumzia mashauri kuwa 854 ambayo thamani yake ni trilioni 4.21 na dola za Kimarekani milioni 3.48. Haya ndio mashauri yaliyopo ambayo serikali inayajua, ambayo ni tofauti na ya mbunge, au mmechagua kati ya yale ambayo yapo mmeamua kuyajibia haya ambayo mmeleta majibu. Nataka kuelewa kwanza hapo.
Asante Mheshimiwa Spika, hayo ni mashauri ambayo yapo tunayatambua serikali.
Mheshimiwa Waziri, naona umesimama. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, ufafanuzi hiyo sehemu ya kwanza, alafu nimpe fursa ya kujibu yale maswali mawili.
Mheshimiwa Spika, kwenye swala la msingi lile la trilioni 360, moja, serikali haijapokea kimya kimya, haijakubali tu kupokea fedha hizo kwa maana ya kuacha trilioni 360, isipokuwa kilichofanyika, Mheshimiwa Spika, utakumbuka serikali ilipeleka complaint against makampuni hayo ya madini, na baada ya complaint zile kupelekwa,
Ngoja Mheshimiwa, twende kwa mtiririko mzuri. Ninachotaka kuelewa, swali la Mheshimiwa Mpina linazungumzia kesi 1097. Jibu linazungumzia kesi 854. Na thamani ambayo Mheshimiwa Mpina anazungumzia ni trilioni 360. Serikali inasema ni trilioni 421. Mimi nataka kuelewa ili nitoe mwongozo vizuri wa majibu hapa, namna serikali ijibu. Haya majibu ambayo serikali imetoa ni kwamba ndio kesi zilizopo ama idadi ni hii aliyotaja Mheshimiwa Mpina na kiasi cha pesa ni hiki alichotaja Mheshimiwa Mpina?
Mheshimiwa Spika, pana tofauti. Ile kesi kubwa aliyoiongelea trilioni 360 ni ya upande wa makinikia. Hii ya mashauri ambayo yanaenda kwenye trilioni 4 ni ya mashauri ya kesi zingine ambazo ziko TRAB na TRAT ambazo ndo serikali inaendelea kuyafanyia kazi moja baada ya nyingine. Kwa hiyo pana mambo ya aina mbili, na lingine limeongezeka lile ya yale yasiyo ya kesi, na lile linakuwa la tatu. Kwa hiyo yameunganishwa pamoja kwenye swali.
Sawa, sasa ili tuende vizuri, kwa sababu swali la Mheshimiwa Mpina lilikuwa mahususi. Linauliza hivi, je, ni kwa nini kesi 1097 za kodi zenye thamani ya shilingi trilioni 360 na dola za Marekani milioni 181.4 hazijaamuliwa mpaka sasa? Ndio swali lake. Jibu la serikali linazungumzia mashauri 854 na thamani trilioni 4.21. Na pia dola za Kimarekani zinazotajwa hapa ni tofauti na alizoziuliza Mheshimiwa Mpina. Kwa hivyo ni dhahiri, ngoja nitoe fursa. Mimi natoa fursa hili swali likajibiwe yeye Mpina anavyotaka majibu. Yaani mjibuni kwa hizo bilioni na matrilioni aliyoyasema. Kama yeye hayuko sahihi, ndio swali langu lilikuwa hapo, ili mimi nielekeze vizuri hapa mbele. Lakini kama unasema alichokiuliza kipo, basi mjibuni majibu yake anayoyataka, kwa sababu hayo majibu sio ya swali lake.
Mheshimiwa
Haya, Mheshimiwa Bunge, hebu Mheshimiwa Waziri labda sasa atakuwa ameelewa tofauti.
Spika, trilioni 360 haziko kwenye TRAB na TRAT. Ni kitu tofauti kabisa.
Hazipo kwenye nini?
Kwenye TRAB na TRAT.
Ndio nini?
Hazipo kwenye,
Hazipo kwenye nini? Mimi sielewi ndio maana yake nini?
hazipo trilioni 360 hazipo kwenye mashauri haya ya kikodi ya TRAB na TRAT.
Sawa Mheshimiwa Waziri, mimi
Kwa hiyo hayapo kwenye rufaa za kikodi wala hazipo kwenye tribunal ya kikodi. Hii ni jambo mahususi ambalo lilikuwepo kwenye mzozo wa serikali pamoja na Barrick.
sawa.
Kwa hiyo ni kitu tofauti. Lakini kwenye nyongeza ndio ameuliza kuhusu masuala ya kesi sasa hizo ambazo ziko kwenye rufaa pamoja na tribunal ya kesi.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Spika. Sawa Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuelewa kwa sababu yeye aliuliza swali tofauti ambalo ndio unalitolea majibu hapo. Sasa hayo majibu yaje yajibiwe kwenye swali lake, kwa sababu ndicho alichouliza. Kama hakipo ajibiwe hakipo, na kama kipo usimletee kingine, kwa sababu sicho alichouliza. Ndio hoja iliyopo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nakuruhusu kakae ili swali kama lilivyoulizwa na mheshimiwa kwenye swali lake la msingi liletwe majibu. Kama ndivyo lilivyo, halipo jibu halipo. Si mnajibu kifupi siku hizi, ndio raha yake. Kama halipo halipo, kama lipo lipo, mjibuni yeye alichouliza, kwa sababu nyinyi mmemjibu kitu tofauti, na ndio maana hata takwimu zinatofautiana. Asante sana.
Taarifa.
Jibu hili
Taarifa.
Mheshimiwa. Kwa hiyo nyinyi mleteeni majibu kwa kadri alivyouliza swali lake. Kama halipo jibuni halipo, alafu yeye atapewa nafasi ya kuuliza.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mpina, kwa sababu hapa nazungumza mimi na huwezi wewe ukawa unanipa mimi taarifa kikanuni. Kwa sababu nazungumza mimi, kwa hiyo ukiwa unanipa taarifa maana yake unaniongezea mimi, jambo ambalo haliruhusiwi kikanuni. Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu hili itabidi lijibiwe upya pamoja na ufafanuzi ambao ameutoa Mheshimiwa Waziri hapa, ambao ndio unatakiwa uje kama majibu ya msingi.